Kuzuia ukweli ni sawa na kuziba shimo la panya kwa mkate. Mifano vifo vya wanafunzi wa Yesu. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Wahuni sio watu. Unajua baada ya kumuua Yesu walianza kuua wanafunzi wake pia. Lengo ni kuhakikisha hakuna mtu wa kuwakosoa. Na washenzi wameua ise. Lakini cha kushangaza kila walivyoua ndio habari za Yesu zilivyozidi kusambaa. Leo ni zaidi ya miaka 2000 tangu amuue Yesu, lakini jina lake likitajwa watu wote wanashtuka. Kila mtu anamjua Yesu. Watu wanaume wamechinjwa ise. Wanaume wametundikwa msalabani. Wanaume wamekatwa na wengine wamechemshwa kwenye mapipa ya mafuta kulitetea jina la Yesu. Ngoja nikuonyeshe wanafunzi wachache walioteswa na kufa wakiupigania ukweli wa Yesu. Acha dada yangu, unatandikwa kofi moja tu na mume wako kwa kuchelewa kurudi nyumbani. Unalitangazia kanisa unavoteseka kwa sababu ya Yesu. Hivyo wapendwa wakuombe. Unachekesha sana ise. Wa kwanza ni Matayo. Huyu mwamba baada ya Yesu kupaa zake aliingia mtaani kuhubiri habari za Yesu. Alihubiri huko Syria, Parthia, Media, Persia, akaja kufia Afrika pale Ethiopia. Aliuawa kwa amri ya mfalme wa Ethiopia. Ni baada ya kuambia watawala wa Ethiopia waache kuwapotosha watu. Alipigwa panga la kichwa hakufa. Alibaki na kidonda ambacho hakikupona hadi mauti. Matayo kabla kuitwa na Yesu alikuwa mtoza ushuru. Alivyoacha kutoza ushuru na kumfuata Yesu, Wayahudi walimuona kama msaliti wa taifa na mkosefu wa adabu kwa Kaisari aliyemwajiri kutoza kodi. Wa pili ni Marko. Marko mwanafunzi muoga sana kuliko wanafunzi wote wa Yesu. Siku ile Yesu anakamatwa pale bustanini, Marko alikimbia uchi. Shuka lake lilianguka akaogopa kuirudia. Soma Marko 14 mstari wa 51 mpaka 52. Marko ni dogo aliyekuwa kichwa sana. Aliandika Injili ya Marko akiwa na umri wa miaka 20 tu. Yesu alipoondoka zake Marko alipangiwa kwenda Misri, Afrika kuhubiri Injili ya Yesu. Huko Misri walichomfanyia kwa kweli sikupenda. Walimkamata, wakamfunga kwenye mkokoteni wa punda na kuanza kumburuza mji mzima mpaka akafa. Utadhani Savimbi wa Angola. Alikufa mwaka 68 baada ya Kristo na mabaki yake yakatunzwa vizuri tu. Yalipelekwa Venice mwaka 868 baada ya Kristo. Chakula cha mwisho kabla ya kufa Yesu alikilia nyumbani kwa kina Marko. Watatu ni Luka. Kimsingi anaitwa Dr. Luka. Alikuwa daktari wa tiba, ndo patroni wa madaktari wote duniani. Madaktari wananielewa. Mbali na utabibu, Luka alikuwa mchoraji mzuri pia. Ndo alichora picha ya Bikira Maria. Luka amezaliwa Uturuki. Hakumuona Yesu live. Lakini amemwandika sana Yesu kutokana na masimulizi waliomuona Yesu na tafiti mbalimbali. Luka ndo katusaidia sana kumjua Yesu. Binafsi namkubali kwa kutuwekea kumbukumbu vizuri. Alivutiwa sana na jinsi Yesu alivyojali wenye shida, wagonjwa, wenye njaa na alivyosamehe wenye dhambi. Alifundisha sana jamii iache visasi na kuwa watu wa msamaha. Alifundisha ile mifano ya Yesu ya mtoto mpotevu, Luka 15 mstari wa 11 mpaka 42. Na ile ya Msamaria mwema, Luka 10 mstari wa 29 mpaka 37. Luka alikuja kunyongewa Ugiriki kwa sababu ya msimamo wake mkali aliouonesha dhidi ya Kristo. Mwingine ni Petro. Huyu jamaa alikuwa mtu wa karibu sana wa Yesu. Ukisikia marafiki wa kufa na kuzikana, basi walikuwa Petro na Yesu. Yesu alimpenda sana hadi akampa jina la Petro, yani mwamba au Kefa. Mathayo 16 mstari wa 18 na Yohana 1 mstari wa 42. Zamani alikuwa anaitwa Simoni Bayona. Kwao ni Bethsaida huko Galilaya kaskazini, lakini alihamia Kapernaum pamoja na ndugu yake Andrea kwa shughuli za uvuvi ziwa Galilaya. Wakati Yesu anaanza kazi alitumia nyumba na boti la Petro. Yesu alimuita Petro amfuate na kumwahidi atakuwa mvuvi wa watu.
Petro ndo akawa mtume wa kwanza wa Yesu. Alikuwa mchangamfu na msemaji mkuu wa mitume wa Yesu. Alijibu maswali ya Yesu kwa ufanisi sana. Siku Yesu amewauliza, kwani nyie mnasema mimi ni nani? Petro alijibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, heri wewe Simoni Bariona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Yesu alimkubali sana mshikaji. Siku ile Yesu amekamatwa, Petro ndo alimtwanga panga Afande Malko ili kumwokoa Yesu. Petro alikuwa muoga sana. Pamoja na kwamba Petro alimkana Yesu, bado Yesu alimsamehe na kumwombea. Yesu alikuwa mtu wa msamaha sana. Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Luka 22 mstari wa 31 mpaka 32. Baada ya Yesu kuondoka, Petro aliendelea kuhubiri injili ya Yesu sehemu mbalimbali. Alianzia Yerusalemu, Misri akaingia mpaka Roma. Huko akachaguliwa kuwa kiongozi mkuu wa mitume na askofu wa kwanza wa Roma. Huko Roma, Petro alikutana na ule utawala wa Kirumi uliomuua Yesu. Wakati huo Roma iko chini ya mfalme Nero, adui mkubwa wa Yesu. Nero akamtesa sana Petro mpaka akaamua kutoroka. Mateso yalipozidi alitaka kukimbia huduma ila akakumbuka maneno ya Yesu, akaamua kurudi. Wakamdaka na kumla kichwa. Alichagua kuteswa msalabani kichwa chini miguu juu, maana nasema hakustahili kusulubiwa kama Bwana wake Yesu Kristo. Kwenye kaburi lake ndo pamejengwa kanisa la Mtakatifu Petro, limejengwa Vatican Roma. Sisi wa Katoliki tunajua Yesu ndio papa wa kwanza, hutaki acha. Mwingine Yakobo. Baada ya Yesu kupaa zake mbinguni, Yakobo alikuwa kiongozi wa kanisa la Yerusalemu. Baada ya kuona anaendeleza moto wa Yesu, walimpeleka kule nyikani ambako shetani alimjaribu Yesu kwa kumwambia kama yeye ni mwana wa Mungu ajirushe. Kisha wakamtupa chini umbali wa mita 100. Walipogundua hajafa walimtwanga rungu la kichwa akafa. Watu wameumia nyie wakimtetea Yesu, acha kabisa. Na mwingine Tomaso. Huyu mwamba wanasema alikuwa na akili kuliko wanafunzi wote wa Yesu. Yesu mwenyewe alimpenda sana. Tomaso hakuwa mtu wa ndio mzee. Alikubali baada ya kuona na kugusa. Hata Yesu alipofufuka alikataa kuamini hadi Yesu alipomwambia ashike vidonda. Baada ya Yesu kuondoka, Tomaso kura ilimwangukia kwenda kuhubiri injili ya Yesu India. Alikufa kwa kupigwa mshale akiwa kwenye majukumu yake ya kikazi. Na mwingine ni Paulo. Hakuwa mmoja wa wale wanafunzi 12 wa Yesu, lakini ni mfuasi wa Yesu na mtetezi wa mwanzo wa kanisa. Alichinjwa na mfalme Nero huko Roma mwaka 100 baada ya Kristo. Kabla ya kuchinjwa Paulo aliishi muda mrefu sana gerezani. Akatumia muda huo kuandika barua nyingi kwa makanisa mbalimbali kama Ngugi wa Thiong'o. Alivyoandika kitabu cha Shetani Msalabani akiwa jela. Barua za Mtume Paulo ni pamoja na waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, wa Korinto, wa Efeso, wa Kolosai, wa Thesalonike, Timotheo na kadhalika. Hakika nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Mathayo 10 mstari wa 23. Wengine tafuta mwenyewe. Jipatie vitabu vinane vya Muhenga kwa shilingi 5,000 kila kimoja soft copy na shilingi 10,000 kwa hard copy. M-Pesa 0753665484. Kwa hard copy mpigie Padson Chaula kwa namba zake 0753690907. Vitabu vyenyewe hivi hapa. Cha kwanza ukombozi wa fikra. Cha pili ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha tatu fungua ubongo. Cha nne maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha tano miamba ya Afrika. Cha sita fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha saba viongozi wanaoishi baada ya kufa, na cha nane wasomi huru gerezani.
Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.